Kuchukuliwa na watu wenyewe wenye hata hawajulikani. Hawa watu kama wanasema ni polisi, kwa nini wanakuja na magari hazina usajili? Kwa nini wanakuja wamefunga nyuso zao? Ndio wanakuja kupepa watu. Na alafu wanachukua mtu wanaenda wanamficha mahali penye haijulikani, anakaa mafichoni. Wakati mwingine wale wamekuja kuwaachilia, lakini kuna wengine hawakuwa na hiyo bahati kuachiliwa, wamepatikana wamekufa. Kwa hivyo hili jambo polisi hawawezi kulikwepa, lazima waambie Wakenya ukweli. Ni nani huyu ambaye kama hayuko kwa serikali, kwa nini na serikali iko na kiwango ya intelligence ambayo wanaweza jua mtu yeyote mwenye anafanya uhalifu hapa Kenya? Kama ni hao watu ni wakora, polisi lazima wakuwe na hiyo nafasi ya kutafuta hao watu washike, waache kudhulumu Wakenya. Na kama si hivyo, serikali lazima ituambie kwa nini wanadhulumu Wakenya, wakikimbiza watoto wanashika. Na mimi nataka kusema ya kwamba Waziri Muturi ambaye alikuwa speaker, yeye ako na haki. Mtoto wake amenyakuliwa, amechukuliwa, ametekwa nyara na watu wasiojulikana. Amekuwa huko, wamemshikilia kwa muda mrefu. Ameulizia viwango zote za serikali zenye zinahusika na usalama, mpaka kwa waziri, mpaka kwa wale wanasimamia polisi, nani, hakuna mwenye alisema wanajua penye kijana yake yuko. Wakati alienda kuongea na rais, rais anapiga simu, within an hour wameachilia kijana. Nani alikuwa na huyo kijana? Si ni hao wenyewe. Kwa hivyo